Siko na wewe, haunaona kwamba Mungu hayuko na wewe. Nyakati kama hizo ziko mapito yanakuja kukuimarisha, yanakuja kukuandaa. Anasema akakuacha uone njaa, akakuacha utembee pekupeku, akakuacha usemwe, akakuacha utengwe. Nyakati hizo uko kwenye mikono ya Mungu salama. Ndiyo wanakuona umekwama, lakini Mungu anasema naangalia moyo. Je, akipata vitu ataniacha? Ndio kipindi kile wanafiki wanainuka wanakusema, lakini Mungu anaangalia moyo. Je, ataniacha? Kipindi kile magonjwa yameinuka, Mungu anaangalia moyo. Je, magonjwa yatamfanya aniache? Kipindi kile imeinuka vita kama magonjwa, kama laana, kama mikosi, kama madeni, kila sehemu unaitwa vibaya, una majina machafu. Mungu anachoangalia, anaangalia moyo. Je, ataniacha kwa sababu ya haya mapito? Mungu anakukuta bado unasema, hata kama nadaiwa nitakuabudu Mungu wangu, hata kama naumwa bado nitatumaini jina lako, hata kama vita imesimama bado nitatembea pamoja na wewe, hata kama wamenitenga bado nitakuomba e Bwana. Mungu anakuta moyo wako unatoa sifa. Sema amina kama unabarikiwa. Hebu nisaidie kumgusa mwenzako, mwambie ziko nyakati unapita yanauma ndio, lakini kumbe unaandaliwa. Mwambie mwenzako kumbe unaandaliwa. Huwezi ukawa mbeba familia bila kupita kwanza. Lazima ujue njaa. Hapa Biblia inasema akakuacha uone njaa. Kumbe anayekuacha uone njaa ni Mungu. Akakuacha utembee pekupeku. Kumbe kuna nyakati unatembea pekupeku, umejitahidi kadri ya uwezo wako, lakini kumbe Mungu anakufundisha ili atakapokuinua uwe mlinzi, atakapokuinua kipindi kile ukienda mbele zake unajua namna ya kuwabeba watu. Hata ukiona watu wameanguka kwenye dhambi, hautawanyosha vidole na kusema wale ni watenda dhambi. No, na unajua kuna wakati nilidondoka, kuna wakati najua njia ikoje, najua kutembea uchi. Mungu anakufundisha kanuni ya kumtegemea yeye na kutembea pamoja naye. Tena akishakuimarisha unakuwa chombo kinachofaa. Mwambie mwenzako huwezi kuinuliwa bila kupita kwenye mapito kwanza. Sema amen. Njia ya kwenda juu lazima ufanyeje? Ushuke chini. Mwambie mwenzako lazima ushuke chini. Sema basi kwa sema lazima ushuke chini. Siku nyakati unapita mpaka unaona Mungu amesahau. Ni wakati ambao hakuna anayekutambua. Wanakutambua kwa majina mabaya kama vile muuaji. Wanakutambua yule ni mzinzi, yule ni malaya, yule yuko hivi, ni maskini. Wanakutambua kwa majina mabaya. Lakini kipindi kama hivi hata Musa alitambuliwa kama muuaji, kaonekana hafai, na Mungu akampeleka akakimbilia kule jangwani. Akiwa jangwani kumbe anaandaliwa. Nisikilize nikwambie, kuna wakati unapita unaona kwamba uko jangwani, ndio kipindi unaandaliwa. Sema basi amen. Kipindi ambacho majirani zako wanakuona kama wewe mlokole unajifanya umeokoka na wanakupita wanafanikiwa, na ndio kipindi kile unang'ang'ana na Mungu ndio mume wako anakuwa mlevi zaidi. Kipindi kile unang'ang'ana na Mungu ndio mke wako anakuwa balaa zaidi. Kipindi kile unang'ang'ana na Mungu ndio vitu vinaharibika kwenye familia. No, no, kisikuvunje moyo. Waambie Mungu niliyemwamini hata nyamaza, lazima atanijibu. Waambie niko kwenye kipindi cha majira changu. Mwambie mwenzako unaandaliwa na mwalimu mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako unapitia wapi? Mwambie unapitia wapi? Mwambie Mungu hawezi kukubariki kwenye ndoa hadi kwamba hujapita na hiyo ndoa. Ukiona unapita kwenye ndoa, maana yake unaandaliwa kwenda kuwa mlinzi wa ndoa nyingi. Ukiona unapita kwenye njaa, unaandaliwa kwenda kuwalisha watu wenye njaa. Ukiona unakataliwa, unaandaliwa kwenda kuwapokea watu waliokataliwa na kuwasaidia. Hivi nasikika kweli mahali hapa jamani? Hivi nasikika kweli mahali hapa jamani? Musa alikataliwa. Lakini Musa huyo huyo ndiye aliyerudi kwa Farao. Alitoka kwenye nyumba ya Farao akaenda jangwani, akafundishwa mapito, mateso akapitia. Alafu dakika za mwisho Mungu anamrudisha kwenye hiyo nyumba. Nakwambia kuna mtu anapita kwenye familia, hawakuoni, hawakutambui. Sasa hivi uko jangwani, lakini waambie nitarudi, nitarudi, nitarudi hapa hapa. Nitarudi kwenye hii boma hapa hapa. Hii ndoa mlioikataa itarudi hapa hapa. Huyu kijana aliyekataliwa kwamba atasoma atarudi hapa hapa. Hata kabinti aliyekataliwa ataolewa hapa hapa, harusi itafungwa. Sijui kama naongea na watu watatu wanaosema nitarudi hapa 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 hapa. Hebu sema hapa pataeleweka.
Nielewa mahali hapa, utarudi hapo hapo. Waambie nitarudi. Hebu sema nitarudi. Sema kwa sauti, sema nitarudi huko huko. Nitawarudia na sitakuwa na hii sura. Nitawarudia na sitakuwa na huu mwili. Nitawarudia na sitakuwa na hii akili. Atarudi mtu ambaye akishuka kila mtu atasema hakika ana kitu cha kimungu. Hivi naongea na watu wanaonielewa mahali hapa. Hebu mguse mwenzako mwambie nitarudi, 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 nitarudi. Kwenye hicho kikundi nitakwenda kurudi siku moja. Na utarudi wakati wamechoka na mwambie acha niwasaidie kulipa. Ninatamka kinabii, utarudi. Utarudi. Hebu sema nitarudi kwenye position yangu. Lazima Mungu akufundishe kwanza. Mwambie mwenzako lazima ufundishwe kwanza. Mwambie lazima ufundishwe kumtegemea Mungu. Angalia anasema akakuacha uone njaa ili ajue yaliyo moyoni mwako kwamba utamwacha ula. Halafu akasema akufundisha kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa fedha, hataishi kwa chakula, hataishi kwa ajili ya kazi, ila ataishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Nisikilize mwanangu, hauishi kwa ajili ya biashara za watu. Kama kuna watu wana matambo wanaringa kwamba wamefika, waambie sitaishi kwa ajili ya kazi, sitaishi kwa ajili ya pesa, sitaishi kwa ajili ya chakula, nitaishi kwa kinywa cha Bwana. Naongea na watu watatu waliokuja mahali hapa. Mwanadamu asikutishie nyau, wachawi wasikutishie nyau. Hautaishi kwa ajili yao, utaishi kwa kinywa cha Bwana. Ndio ukasema nitaishi kwa kinywa cha Bwana. Angalia mtu amekaa pe. Huyu. Hivi kuna mtu kule anataka kuishi kwa neno la Bwana mahali hapa? Akasema akakujaribu, akakudunisha, akakwambia kwamba mwana